Mgogoro wa ardhi uliodumu zaidi ya miaka 10 umetatuliwa ndani ya dakika 5 na mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula alipokuwa kwenye mwendelezo wa ziara yake ya kukagua miradi ya kimaendeleo katika kata 19. Dr. Angeline Mabula anaelezea kiundani zaidi alivyoweza kutatua mgogoro huo uliodumu kwa muda mrefu mtaa wa Kilimahewa baina ya mzee Hamisi Daudi akiwa anazozana na ofisi ya mtaa wa Kilimahewa B baada ya mzee Ernest kutoa kiwanja hicho na kukikabidhi katika ofisi ya serikali ya mtaa huo.
Moja ya ratiba niliyokuwa nimepangiwa ilikuwa ni kukagua ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa katika mtaa wa Kilimahewa B pamoja na ukaguzi wa barabara ambazo tunatarajia zije kuwekewa lami kwa mwaka huu wa fedha. Pale kumekuwa na mgogoro wa mtu mmoja anaitwa Mzee Hamisi Daudi akiwa anasigana na serikali ya mtaa Kilimahewa B kuhusiana na kiwanja ambacho anadai aliuziwa yeye, na serikali ya mtaa inasema ilipewa na mmiliki Mzee Ernest ambaye ndo aliwapa kujenga pale ofisi yao ya serikali ya mtaa. Pande zote mbili wameonyesha nyaraka zao, lakini aliyekuwa anadai eneo ni la kwake, nyaraka zote alizoonyesha kutoka ofisi ya mkurugenzi zote zilikuwa hazimtaji yeye kama mmiliki na zote zilikuwa zinathibitisha kwamba yeye si mmiliki wa eneo hilo. Kwa baada ya kuona namna ambavyo mawasiliano yamekuwepo kati ya yeye na halmashauri, nikataka kujua serikali ya mtaa kama ina nyaraka zozote kutoka ofisi ya mkurugenzi kama wao ndio waliopewa dhamana ya kuweza kuendelea na umiliki wa kiwanja kile. Nimeona nyaraka kutoka kwa mkurugenzi na mkurugenzi aliidhinisha toka 2022, japokuwa Mzee Hamisi inaonekana kama alinunua 2008 eneo lile kwa nyaraka jinsi zilivyokuwa. Kwa hiyo kwa maelekezo ya mkurugenzi na kuthibitisha kwamba mtaa wa Kilimahewa wanaweza kaendelea, basi nikajiridhisha pasipo shaka kwamba wanaweza kaendelea kwa sababu mamlaka inayosimamia viwanja vile imeshawaidhinisha mtaa kufanya. Lakini kama hiyo haitoshi, Mzee Hamisi Daudi alikuwa pia na ramani ambayo ramani haijathibitishwa popote, na mimi nafahamu ramani zote zinakuwa na namba ya kupitishwa kule kwa msajili wa ramani na inaonyesha ambaye alipima pale surveyor ni nani, lakini ramani yake haina, imechorwa tu michoro ya viwanja, na nikamwambia kwamba ramani ile bado sio sahihi, na kama hajaridhika na maamuzi tuliyoyatoa pale, kwa sababu na kaimu mkurugenzi alikuwepo na ametoa kibali waendelee kujenga, tumemridhia aendelee kutafuta haki yake pale anapoona inafaa. Lakini kwa maana ya ofisi na mimi niliyefika pale pamoja na kaimu mkurugenzi tumeridhia mtaa wa Kilimahewa waendelee na ujenzi, kwa sababu tumeprove pasina shaka kwamba yule Mzee Hamisi Daudi eneo lile sio la kwake.
Kwa majina anaitwa George Maganiko Ngaka, Mheshimiwa Diwani kata ya Nyamanoro. Sikuwahi kukutana nalo, lakini leo asubuhi mimi nilichokuwa nakijua ni kwamba nilipokea barua baada ya kuonekana tunatakiwa tujenge ofisi kila mitaa. Tulijipanga ndani ya kata yetu na hata mtaa hapa juu Kilimahewa A, Mheshimiwa mbunge ametuwezesha tofali na simenti, tumejenga ofisi tumekamilisha, na halmashauri imetupa milioni 20 juzi ya kuweza kumalizia lile jengo pamoja na ofisi ya mtaa, serikali ya mtaa Nenetwa, na penyewe halmashauri imetengea fungu. Lakini hili nilikuwa silijui. Nilichokuwa najua ni kwamba baada ya kuomba zile documents, kuna barua zipo, nadhani umeziona pale, za mkurugenzi ameridhia baada ya kutuma wataalamu kuja kuangalia ile eneo ni la nani. Wataalamu wakaja wakajiridhisha, wakaangalia kwenye ramani, imeonekana yule aliyekuwa anadai eneo lake, eneo kumbe sio lake, na amejitokeza mtu aliyemuuzia, alikuwa pale pale na amemwambia pale pale, mimi nilikuzia huku, sikukuuzia huku. Kwa hiyo zile dokumenti za mkurugenzi kuwa ameidhinisha ujenzi uendelee zilikuwa ni sahihi. Rai yangu ni kwamba niwaombe sana wenye viti wa serikali za mitaa, wanapokutana na changamoto kama hizi, wajaribu kukaa na hawa watu, wapitie hizo nyaraka zote, wakishindwa waite wataalamu ili waje wape ufafanuzi.
Mbunge huyo bado anaendelea na ziara ya kukagua miradi mbalimbali iliyopo jimboni humo na kusikiliza kero za wananchi. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.